Jioni ya Aprili 25, 2026, MwAnA kweTu alifanya mahojiano na mdau mmoja juu ya tume ya matukio yaliyotokea ile Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata, ambayo ilikuwa ikiongozwa na Jaji Mohamed Othman Chande. Mdau huyu alisema haya.
Basi wewe.
Mimi mzima, nimekukumbuka bwana.
Mie nipo.
Habari ya mjini?
Habari ya mjini ndio hiyo tu. Sasa jana kuna mtu aliandika mpira bwana, Simba wanapeleka mpira. Nikamwambia sio Simba. Yaani starehe zote Tanzania zimeharibiwa kwa sababu mpira ni starehe. Watu wanakwenda 60,000 kuangalia mpira, lakini sasa hivi hakuna hicho, tunaharibiana kwenye mpira. Sasa imefikia hatua Yanga kahamisha timu kaipeleka Zanzibar. Sasa Yanga kwao Zanzibar. Sasa na Simba naye kachukua mpira kaupeleka kambi ya jeshi. Kambi ya jeshi kutakuwa na starehe? Ni hauendeshi mpira kibiashara, endeshwi mpira yani kistarehe, unaendesha mpira kiuadui na siasa. Sasa tulipofikia pabaya. Watu starehe pekee ambayo watu walikuwa wanaipata ni kwenye mpira. Sasa kama ishafikia nako kwenye mpira, tunapelekana kwenye kambi za jeshi, tunapelekana mikoani, wakati dabi ya Kariakoo na Simba nyumbani kwake Dar es Salaam. Sasa tumefika hapo sasa. Ina nini hiyo tulipoti? Alafu kuna mmoja aliuliza vizuri, haya majibu yalipatikana wapi wakati ripoti ndio inakabidhiwa? Majibu yaliandikwa lini kwenye hotuba? Unaweza tu ukasimama zile ulizokuwa unaandika komiti zile ulizokuwa wakati jaji anatangaza, unaandika kwa unanukuu vitu vidogo vidogo.
Ndio. Sio
Halafu unasema tunakwenda kuifanyia kazi, sio kuzitolea maamuzi na hukumu hapo hapo.
hapo. Itazama ile ripoti, wewe maoni yako unaona imekaaje changamoto hapo?
Ile haijakaa vizuri kwa sababu kuna vitu vimeachwa. Sosi ya japokuwa mimi huwa sipendi kitu ambacho kama kinaniudhi huwa sipendi kukisikiliza. Hata wewe mtu kama anakuuzi afu akija kukuelezea kitu chochote unasema mimi sikusikilizi. Ile ripoti kipengele kimoja hapo mimi nilichokiona meenda uchaguzi. Uchaguzi haukufanyika kwa vile unavyotakiwa, kwa sababu tulishuhudia makaratasi ya kura yamemwagika barabarani, tulishuhudia manini haya mabango yale yamechanwa na vibanda vile vya kupigia kura.
Ndio.
Ina maana kuna maeneo kura hazikuhesabiwa, kura hazikuhesabiwa. Mbona hakutangaziwa kwamba maeneo fulani uchaguzi urudiwe? Alafu kwenye hiyo madhumuni ya kuunda katiba ni nini? Kuunda katiba mpya ni sambamba na kuunda na tume huru ya uchaguzi. Ilitajwa pale. Sisi Watanzania tunataka nini? Tulikuwa tunataka katiba na tume huru ya uchaguzi ili tunakokwenda yale makosa yasijirudie. Na hatuhitaji katiba viraka, tulikuwa tunahitaji katiba iliyokamilika ili itengeneze muundo vizuri, twende kwenye tume huru ya uchaguzi na uchaguzi mzuri 2030.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kama hili umeacha kwamba katiba itaundwa 2028, hapa tuna elfu mbili na ngapi? Mwaka mmoja itatengeneza katiba. Hiyo tume ya uchaguzi itarudi, ipo, itaundwa. Je, uchaguzi utarudiwa kwa wale maeneo ambayo yalikuwa hayakutendewa haki? Je, Tundu Lissu pamoja na matatizo kesi zitafutwa? Watu walikuwa wanangojea vitu vya msingi: katiba, tume huru, uchaguzi kurudiwa, waliowekwa ndani kutokana na ile ya 2025 watolewe. Alithibitisha vipi kama walio sisi raia tulikuwa na bunduki? Tulimuua nani? Wale askari waliuawa na bunduki, waliuawa kwa kipigo? Nauliza, walionekana na matundu ya risasi polisi? Lazima ujue kama je, mkusanyo wa ule yale maiti waliuhakiki vipi? Kwa sababu mimi hapa kwangu ni tulikuwa watu wa nini, wahanga.
Ndio.
Mjumbe wetu wa nyumba kumi, mjumbe jirani wa nyumba kumi na mpwa wake wamepigwa risasi hapa hapa maeneo ya nyumbani kwangu karibu.
Ndio.
Waliwaita au walipita kuhesabu vituoni huko maiti zilizopelekwa? Walipita mahospitalini kusema mlikusanya watu wangapi?
Kwa
Yaani tume imetengenezwa kutokana na matakwa. Hilo ndo jibu langu.
ndio.
Aliounda tume kwa upande wa wananchi ndo mtuhumiwa wetu. Sasa mtuhumiwa anaunda tume. Kwa Kwa nini asiruhusu tume ya kimataifa ikaja?
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli, mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, ili mkubwa kweli anitemea mate. Alafu nasema, oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyu anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, mbuzi wewe. Hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa. Wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu. Na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu. Sasa kwa kutazama hii 2030 uchaguzi, katika hali kama hii watu watatoka manyumbani kwao kwenda kupiga kura kwa hali kama hii?
Tena sio kutoka majumbani, wakifanya mchezo wasipozuia barabara hizo watu wote wataondoka.
Wataondoka kabisa mjini.
Yaani kama kibebe hiki cha safari hii tuliondoka baada tarehe 9 Disemba wakati tunaambiwa yatatokea. Sasa watu tarehe mwezi hiyo tarehe 29 hiyo kama itakuwa tarehe 29 mwezi wa 10, watu wataanza kuondoka mwezi wa 11. Wataanza kuondoka mwezi wa 9.
Kwa maana yake ushiriki wa wananchi kwenye uchaguzi zitakazokuja utakuwa haupo
Hakuna kabisa kabisa. Sio ushiriki wa wananchi, hata ushiriki wa wagombea. Chini. Jana jirani yangu mmoja kaja kutoka Mtwara. Unajua mikoani tofauti na Dar es Salaam. Alipokuja yule mama tu ili ajidemba vizuri aonekane yeye ni CCM, akavaa nguo yake ya CCM. Akavaa akapandisha juu, kazunguka zunguka. Siku ya pili mimi nikamuuliza, hivi wewe unavaa hiyo nguo ya CCM unajitaka? Na mume yuko hapo hapo. He, kwani vipi? Nikamwambia wewe katika ulipokuja hapo ulishaona mtu kavaa nguo ya CCM? Ulishapita nyumba ya mjumbe ukaona bendera? Hakuna, si hamna tamu. Nikamwambia sasa huku hizo nguo hazivaliwi. Si wenyewe makatibu wa CCM ndio washazisokomeza chini ya makabati, hawajaziangalia mpaka leo. Hakuna mjumbe aliyopandisha bendera juu.
MwAnA kweTu.
MwAnA kweTu.
Ukombozi mwingine ni wa mawazo kina mama. Kwa hiyo sehemu moja ya kazi za umoja wa kina mama, umoja wa kina mama na kazi mbili hizi za ukombozi. Acha kazi hizi kama ulivyozitaja mama, za kulea watoto na nini na nini, hizo ni kazi zetu zinaendelea. Lakini kwa shughuli hii ya ukombozi wa kina mama, umoja wa kina mama una kazi moja, ni kupambana na sisi. Na ninasema kupambana makusudi kwa sababu kila anayejikomboa lazima apambane na yule anayemwonea. Na mnakabiliana hasa na wale. Sasa njia zake sijui, lakini ni makabiliano tu. Lakini kazi ya pili ya chama kama chenu ni kupambana na nyinyi wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Kuondoa mawazo yenu yale ya mapambo, mawazo ama ya kuwa pambo, mawazo ama ya kuwa siwezi, kwa sababu watawala walipokuwa wakitutawala, hata wanaume walipokuwa wanatawala wote walifanya hivyo hivyo. Mwana Mwafrika huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili. Kadhalika hili la La kina mama, mwanamke huwezi hili, huwezi hili, huwezi hili. Sasa utafanyaje? Kumbe kusema kweli, mliambiwa mwanamke hawezi hili, hawezi, si mpaka aonekane anaweza.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ili walolitengeneza jana wenye vitu wa serikali za mitaa wanyang'anywe muhuri, ndo wanajua kabisa, washaanza kurudisha, washaanza kujiuzuru. Imetangazwa muda tu wenye viti wote wa serikali za mitaa warudishe mihuri kwa watendaji. Washirika wengine mpaka washajiuzuru hizo nafasi za wenyekiti. Sasa watendaji si wamewekwa maofisi ya wenye viti?
Oh.
Sisi mbona muda mrefu sana tuna watendaji wa mitaa ambao walikaa pamoja, walikuwa pamoja na kaa na mwenyekiti. Sasa manini wanasemaje? Mwenyekiti kakaa hapa, katibu mtendaji kakaa hapa. Kwa hivyo hajulikani nani yuko sahihi, barua ya nani iko sahihi. Matokeo yake unapigwa huku na huku.
Kwa sasa hapo ni balaa, maanake sasa uchaguzi hakuna mtu atakayeshiriki kupiga kura wala kuchukua fomu katika kufanya siasa.
Nakwambia hata uchaguaji, uchukuaji wa fomu utakuwa mdogo, wapiga kura yani sijui atokee mgombea ambaye atakubalika. Lakini wakitengeneza hizi fiksi fiksi, hasa yule mama juzi kachaguliwa mbunge, jana anachaguliwa kwa mshauri wa rais, atafanya kazi gani?
Sisi
Kazi ipi atalipwa? Ataenda bungeni au atakuwa Ikulu anamshauri rais?
leo mtihani.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa desturi ya dunia nzima, mwanamume kama ana kazi na mkewe hana kazi, mwanamume anakubaliwa ni mtunzaji wa mkewe. Kwa sheria hizo hizo, mwanamke ana kazi, mwanamume hana kazi, mwanamke hatazamiwi kuwa ni mtunzaji wa mumewe kwa sababu mumewe hana kazi. Kwa hiyo ingawa mwanamume anasaidiwa amtunze mkewe, mwanamke hasaidiwi amtunze mumewe. Sasa hiyo ilikuwa kwanza ni ule ubwana mkubwa tu kwamba mwanamume ndiye bwana mkubwa, kama kuna kutunza responsibility ni yake, yeye ndiye anatunza mwanamke. Lakini pili sasa ikatokea sasa ni madai ya mama vile vile, ni madai ya mama vile vile kwamba baba hana haki na hiyo, hana haki na chake, na ikawa kwa sheria hizo hizo mama kama ana kazi mumewe hana kazi, mumewe hawezi kudai kisheria atunzwe. Mke anaweza kudai kisheria atunzwe, mume hawezi kudai kisheria atunzwe. Sasa sheria hazina budi, sheria za nchi zibadilishwe, zibadilishwe, zibadilishwe kuleta usawa katika sehemu zote ambazo hazina. Kazi moja ya kina mama, ya chama, kundi la kina mama ni hilo, kukumbusha sehemu ya sheria na tabia ambayo inazuia usawa, na hasa upande wa sheria zibadilishwe na zianze kutekelezwa, mbanano wa kisheria. Lakini kwa kufanya hivyo mnapambana na wanaume.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hivyo hali hii mimi nakwambia hivi, huu mpira tushaumaliza, tushauingiza kwenye siasa na vita. Mpira huu kelele za kisiasa, kuna haja gani kuweka hali ya hatari? Nani atakwenda kuvamia kambi ya jeshi? Kwanza mnavamiaje na miguu na mikono?
Ndio hapo.
Mkononi umeshika nini?
Huna chochote.
Una chochote? Kwa hivyo hali, mimi naambia hali hii itaendelea. Watu mapenzi kwenye sisi chama yametoka, mapenzi kwa viongozi yametoka, na hakuna dawa.
Ndio.
Gawa mitungi ya gesi, gawa nguo, asili watoto, sijui fanya, hakuna.
Na ili donda la mafuta linalokuja ndo kabisa lililokuja ambalo hatujulikani mwisho wake lini.
Vitu vimepanda, mafuta yamepanda.
Nakwambia hakuna dawa, dawa 2030 tu. Na 30 uje mkono wa kushoto, sio huu mkono wa kulia tunaulia chakula.
Maana uje mkono wa mkono wa kulia hakuna tena, hakuna kitu.
Yaani hakuna kitu. Na dalili zinaonekana, watu wanajipanga kuendelea, tuendelee kula na mkono ule wa kulia
Bwana.
kabisa. Sasa hii badili badili yote si chomoa chomoa, si unajua taasisi si kubwa. Chomoa chomoa inakuja kwa sababu anapata maelekezo, huyu sio wetu, chomoa. Yule mwingine nani mbwa akapangiwa kazi nyingine, sikia akapangiwa kazi nyingine, sio wetu, sio wetu, sio wetu. Sasa ile timu anaoiweka pembeni ndio inakuja kujijenga, kujitengeneza.
Ndio. Do.
Yatakuwa yale yale ya kina Lowassa, ya kina Lowassa na nani na Membe.
Na Membe, vurugu juu ya vurugu.
Sio Magufuli, Lowassa na Membe. Wa maandamano wakaanzia Dodoma huko. Bahati nzuri wakawaacha wote, wakamuingiza Magufuli. Sasa na wao ndio yale yale.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma bila matatizo sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Kwa sababu mimi nilijua jaji huyu atakuja kidogo itakuwa nafuu. Jaji alikuwa anakuja kupona kidonda, watu waanzie hapo. Sasa jaji hiki kitakaja kutonesha kidonda.
Jaji kapone kidonda gani wakati kaenda kumpelekea vitabu vyote mama kwanza kavisoma, alafu ndo anatuletea siri. Halafu unasema hivi vitabu ni mali ya rais. Tume hii vitabu manini, majibu ya tume, sijui majibu ya nini, ni mali ya rais. Kulikuwa na sababu gani watu kupoteza nauli, kupoteza kama kweli unabana uchumi? Kwa nini usitangaze tu, usikae Ikulu ukasimama tu kwenye bendera yako pale, halafu ukasoma hizo hadithi za rejea na kamati yako? Kulikuwa na haja gani kuwaita viongozi dunia nzima pale waje kukaa pale, mabalozi manini, halafu wanachokipokea, halafu wewe tayari kushatengeneza hotuba yako ya majibu. Uliyapata wapi hayo majibu uliyapata wapi? Pale ulitakiwa wewe karatasi yako iwe moja tu ya kusoma, nimepokea na nitafanya, tutayapitia, tutayafanyia kazi. Na bado tena unataka kuunda tume nyingine tena, ngoma bado nzito.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Bado japokuwa sio mwanasiasa mkubwa, uelewa wa kuchanganua ni naujua. Kwa sababu wewe tukisema tunaleta tumemuundia tume nani ni nani MwAnA kweTu, na mimi nitaipokea hii ripoti. Kwa hivyo ninachotakiwa nipokee tu. Baadaye bahasha sijaifungua bado. Pokea, halafu yule sasa aseme tu tulipita maeneo haya, tulipita maeneo haya, tulipita maeneo haya, mzigo wako huu, kila kitu tu. Hii ni wanasema ni kama nini, short report tumekupa, yani sijui ni tumekupa summary yaliyomo tu. Ehe, sasa haya yaliyomo nenda mama kayasome, alafu utatuita sisi wote utupe ulichoamua wewe. Ndio ile hotuba yake sasa. Nimepitia. Sasa nasema huu mzigo wa kwangu na niusomie. Sasa kwa nini ulituambia uliweka kwenye vyombo vya habari tu usikilize, unataka kutukanwa bila sababu? Pokea ripoti au pokea hiyo taarifa, nenda ofisini, ita watu wako, musome vitabu vyenu, tengenezeni nyinyi sasa majibu yenu, baadaye mpange siku kwamba leo tunajibu yaliyojiri kwenye tume.
CCM saizi manake imekuwa kama imeshakosa mwelekeo,
Tuliobakia hapa ni uchawa tu, kwa maana kwamba hata ukiona ukweli lakini lazima useme, hata ukiona nyeupe useme nyeusi, kwa sababu ya kulinda.
maslahi.
Basi ndio kilichobakia.
Lo.
Kila mtu analinda maslahi yake. Mwenge, mimi kwetu Mafia ulipokelewa mwenge, wallahi mpaka nikaona aibu.
Ehe.
Kweupe mchana, yani watu wanakimbiza watu 10 mwenge kweli. Kwambia wamejaa wapi? Walipopeleka wasanii usiku. Wametoka wasanii mpaka Dar es Salaam watu nyomi. Sasa umefatwa mwenge, umefatwa wasanii tena huko Dar es Salaam hapa sijui ilikuwaje. Mimi hata sijausikia ulipita wapi.
Dar es Salaam ushapita kumbe.
Ushamalizika huko Mkoa Pwani unamalizia tena. Kwa kweli bado ngoma mbichi. Namtoa Tundu Lissu anasema nitoeni tuongee. Kaongea nikiwa nje ya nondo. Kujibu mbona hawakugusia watu waliopotea? Wanasema wengine wanapotea kwa mapenzi. Hivi yule yupo hayupo? Watu tuvumilie mpaka 2030. Ila huyu mama asilete mgombea. Ndo hapo patapoanza vita sasa.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Huyo uliyemsikia ni mdau mmojawapo ambaye alizungumza na MwAnA kweTu juu ya tume ya Jaji Mohamed Othman Chande juu ya yale matukio yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata mara baada ya tume hiyo kuwasilisha taarifa yake mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua.
Mahojiano haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo.
Ndiyo nchi ya